Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Juma Lokole ameamua kulivalia njuga swala zima la Diamond pamoja na HARMONIZE kujibizana kwamba Diamond anasema HARMONIZE
Anasema kuna wasanii wengine.
Kuna wasanii, hajamtaja jina, sio?
Hajamtaja jina.
Anasema kwamba kuna wasanii wengine wanajaribu kutumia pesa ili kuwashawishi watu waje kwao.
Wamfate. Okay.
Sasa wewe kama kweli unapendwa, acha kutumia pesa.
Muziki kama siasa sasa hivi.
Wewe unatumia pesa za nini? Wewe Acha vitu viende vyenyewe.
Acha vitu viende vyenyewe.
Na HARMONIZE akaja akamwambia, brother, hela kwa Kijapani unajua inaitwaje? Inaitwa jeshi.
Inaitwa jeshi.
Kwa hiyo ukisikia watu wanasema jeshi, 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 jua wanasema hela, hela, hela.
Jeshi. Jua ni hela.
Maanake wakitakaponiita jeshi, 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 hao wanataka hela. Tunatakiwa tuwape hela.
Mimi unajua hadi nimeingia Google nikasema jeshi, jeshi Kwa Kiswahili ni nini?
kwa Kijapani.
Yaani kwa Kijapani nini? Wanaita maandishi ya Kijapani. Nikasema mimi sielewi bana, piteni hivi.
Sasa naona hapa Juma Lokole bwana, baada ya kuona mazungumzo yamekuwa ni makubwa, story imekuwa ni kubwa mjini, akaja akaandika kwamba nahisi sindano imewaingia bwana we, ufatu una nyota gani wewe? Akasema ila wananchi wa Dar wanapokea pesa na kukusariti juu. Nataka hicho kipande cha kutupa pesa please, alafu tukifanyie kazi waungwana.
Juma Lokole huyo. Unajua una nyota gani?
Anasema ufuatwe una nyota gani wewe?
Ipo siku atakutanaga engo na pop. Ulikuwa unaniambia. Alafu hiyo ni jeshi yule.
Akutana jeshi.
Akutana na jeshi pop. Unajua, ulikuwa unasemaje siku ile? Bana, unajua bana, mtandao haya.
Harmonize bwana.
Sasa kwa sio mimi, Mimi akaunti yangu ni ile nyingine. Ile kidogo unajua mambo yanakuwa mazito sana. Lakini ndio hivyo, ni kila mtu ni shabiki wa msanii wake. Huyu hapa ni shabiki yake ni DIAMOND Platnumz na ni mtu ambaye anamkubali sana Juma Lokole.
So anasema HARMONIZE afatwa
Afatwa na nyota gani?
Ana nyota gani?
Mpaka ya kufuatwa na watu, yani ana nyota gani? Lakini HARMONIZE tunamuona mara nyingi anatembea na kijiji, tulimuona Chato, tukamuona Kigoma, tukamuona yani sehemu nyingi HARMONIZE anatembea na watu, kijiji kinampokea.
Mikoa mingi sana.
Tulimuona Kigoma mpaka akasema kwamba hivi watu wanaweza kusema hivi hapa si ndipo kwao na kina nani? Yani kwao na kina Alikiba na DIAMOND, lakini HARMONIZE anatembea na kijiji, umeona? Anakubalika manake. Ameenda pia wapi walikuwa si ni wapi kule Iringa sijui, pia amepiga show la hatari na watu wakapita naye. Sasa wanasema nyota anayo, lakini Juma Lokole anakuambia wewe nyota anayo ya kufuatwa. Kwamba amepambana na watu watatu hawa au akina Alikiba na DIAMOND, wakae pale kila mmoja akae kwenye nafasi yake, afu akaruhusiwa watu nendeni, nendeni kila mtu kwa msanii wake.
Hivi ikifanyika hivyo nani anaweza kashinda?
Hapo ndo tutajua
Kwamba HARMONIZE akae pale, DIAMOND pale, Alikiba pale.
Hapo ndo tutajua sasa nani Kwambia, kila mtu aende kumsikiza msanii wake.
Hapo aachiwe watu kutoka mle uwanja wa Taifa.
Yaani maana yake wapewe kinafasi, yani kinafasi fulani DIAMOND ile pale, Alikiba ile kule. Haya, hapo ndo tutajua sasa nani ni nani na nani ni mfalme hapa Tanzania. Maana haya wote kila
Aweza kwamba dakika tano tano kila mmoja kidogo aende kwa mganga wake
Hiyo inaweza kufikia. Unashangaa mtu anasema sasa vipi mtaalamu, hakuna chochote cha kutengeneza huko juu juu kwa juu nikafunja mkuta
Ruhusu hata mvua inyeshe hapa.
Tuairishe kwanza
Shusha mvua. Mganga shusha mvua.
Hapo mvua dakika zilo. Alafu hii swali liwe kesho. Nije nitengeneze kidogo mambo. Hapo unaweza kujua sasa. Lakini wakiachiwa hivyo, atakayejaza ndio tutajua kwamba hapa kweli anapendwa na ana mashabiki wengi.
Binafsi unaona nani atakayejaza?
Kwa haraka haraka pale, nisi Mondi. Mondi anaweza kajaza.
We nyie ndo mashabiki nyie.
Na hapana.
Wewe unaonekana una utimu wewe.
Yaani, natoa sababu kwa nini Mondi. Alafu anayefuatia anaweza kawa HARMONIZE. Yeah, alafu Alikiba anaweza kawa kwa mimi yani nikiona sasa watu wakiachiwa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani DIAMOND?
DIAMOND bana, watu wataka kumsikilize. Unajua DIAMOND ana vitu vyake kwa sababu afu yani DIAMOND ana HARMONIZE ndani yake, ana Rayvanny ndani yake, ana Mbosso ndani yake. Yaani watu wanafuata yani DIAMOND kwa sababu ya wale wasanii ambao wamepita.
Alikiba sana DIAMOND ndani yake.
Hajawahi kupita, hajawahi kuna nili kuna DIAMOND. Yaani mimi nachukua
Yaani maana yake wewe sasa amemkuta kwenye game na Alikiba amempa protocol, nani amempa vitu fulani ambavyo DIAMOND alikuwa hana.
Yaani mimi nikisema ana HARMONIZE ndani yake. DIAMOND kampika HARMONIZE. DIAMOND kampiga Rayvanny, kampika. Kwa hiyo yani wale mashabiki wa Rayvanny, wa Mbosso, wa Lavalava, wa Queen Darleen, wa Zuchu watakimbia kwa Diamond kwa sababu Diamond ndio wale wasanii wote anafanyaje? Anawabeba, ni hata kama sipo kuwepo, uwepo tu wa Diamond anaonekana ana wasanii wakina Rayvanny pale. Umeona? Kwa hiyo mashabiki wale wote wanakuwa upande wake, na lebo ukiangalia ni kubwa sana kibongo bongo na East Africa. Kwa hiyo atakuwa na mashabiki wengi kuliko hao wengine. Ndio maoni yangu mimi hivyo naweza kutoa hiyo sababu.
Okay. Hapa naona Juma Lokole baada ya kuandika hivyo comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa kwanza anasema kwamba na kama wapendwa kweli pia acha upendo wa Mungu utawale, usivae herizi kiunoni.
Hey.
Hey.
Hawa ni hatari. Wameenda mbali sana, wameenda mbali kuhusiana na ile iliyoonekanaga kwamba wakadai kwamba ni hilizi. Analificha. Hatari sana. Huyu hapa amesema kama unapenda kweli, wache upendo wa Mungu tawale na sio kutembea na mahilizi.
Upendo wa Mungu utawale.
Hilizi napumua kama chula. Watu wana mambo. Hatari sana. Lakini wataalamu ambao wamesema kwamba ile sio hilizi, ni makiredio.
Makiredio.
Kwa hiyo wengine ndio hivyo washasema kwamba ni hilizi total na hawataki kuelewa. Hata wabadilisheje, hawataki kuamini kama iko sio hilizi.
So hata Medioka anasema ukipanda stage na mafundo.
Stejini na mafundo mara mpaka chini. Mpaka chini atakuwa ni HARMONIZE huyo.
Yes, commando.
Komando vya ongea. Oh, HARMONIZE Alikiba aliwachana wote. Alikiba naye anajikubali. Anajikubali mkono au maana ngumi mwanangu. Ya HARMONIZE anaona kama ni baba kinyema li mtu ambaye limejaa, yani kigonga banzi.
HARMONIZE.
Unajua wangaje wale mabouncer wa HARMONIZE waga naonaga likiwa limevaa suti nini limejaa mkono hadi wale mabouncer wanaonekana ni wadogo sana kwa HARMONIZE. Kwa hiyo nika rudi wewe.
Afu kashafanya hizi kazi za kutumia nguvu.
Sana nyingi sana mpaka akaitwa jeshi.
Kwa akikupapasa basi nali banzi lake wewe.
Banzi lake ni kama vile umepigwa na chepe. Pa! HARMONIZE huyo.
Hivi ulisemaga kwamba DIAMOND hawezi akacrawl kwenye kamba kama nali
Yule hawezi. Kule juu.
mtoto wa mama yule.
Yule hawezi.
Hasa kama mamake anadai hajawahi kugombana.
Aje afu aje ku yani asije kutoa kesi kwa maana yake DIAMOND ni wale wastaarabu ila unajua kuongea. Kana ujasiri. Ila Konde Boy ile ni jeshi. Konde Boy anaweza kawapiga watu wawili na Alikiba. Ni dogo lakini ile ni moto. HARMONIZE, unajua HARMONIZE ni mdogo yani eh. Wa tisini na ngapi? 94. Mama yake sema 94.
Is it nani?
Alafu asili miaka 26 sasa. Alafu akijichanganya wale wawili anaweza kashika huko na huko wawili ni wagonge shinyi. Utakuwa mwambie kila mtu anaweza kusema jeshi ni jembe. Na watasema wote. Hiyo ni HARMONIZE.
Kwa hapo wamekutana chochoroni au?
Mkutano Alikiba njoo. Na wewe dogo njoo. Nishawa kama mashati. Semeni ni jembe. Nani anataka wale wakina Chopa? Rekodi, rekodi, rekodi. Jeshi ni jembe, jeshi wanaimba wakina DIAMOND shapiga mikwala. Kwa ndo hivyo sasa, kama mtu hajawahi kupigana toka amezaliwa DIAMOND. Utapigana jeshi.
Ila eti mamake bwana anasema mtoto wangu bwana hajawahi kuniletea kesi.
Yeah.
Kwa hiyo yani DIAMOND inavyoonekana yule jamaa hata kupigana labda alikuwa anawakimbia watu, si ndivyo?
Hawezi yani, hajui kabisa. Yani hawezi. Yani yule labda kama yule Mjonsi kwa anamsaidia, lakini yeye mwenyewe hajawahi kusimama mbele ya kikosi cha watu. Yani yule hawezi, maana kakaa nyumbani tu pale nini.
Anakimbia hata
Hawezi yani, sio ndo kidogo sivyo anakuwa na nini anaongea nini.
chuma nini?
Ni afu yani asivi ni pesa.
Na
Yani asivi ni inaongea ni pesa. Yani ukiwa DIAMOND, yani asivi anaongea DIAMOND kisitu hello ni pesa ile.
yeye apigani.
Yani ukiwa na kujibu ni pesa. Yani mimi naifanya 2 3 mwaka huu ni pesa. Lakini akusema kwamba kujibizani kwamba utaifanyaje wewe? Nini? Kama kabanaga si watu wengine. DIAMOND hawezi wewe. Lijeshi ile limepigana na watu stendi, nauza maji, nauza nini? Chinga afu umejichanganya. Hatari sana. Ni hatari mno.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.